Hii session ni kwa ajili ya watu wote ambao ni wazazi, ambao wanatarajia watoto, expectant parents, au wale ambao wanamwamini Mungu, kwa sababu maarifa ni akiba ambayo itakusaidia katika nyakati ambazo hukudhani. Ndiyo maana the Bible says in all that you are getting, get understanding. Pata kuelewa, pata maarifa, kwa sababu wanasema maarifa huwa yanaondoa ujinga. So the more you get to understand some certain things in your life that will benefit you hapo mbele kidogo, ni muhimu zaidi kuliko kutokuwa kabisa na maarifa ya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Especially when you're trusting God for a child, when you're waiting on God for a child, it is your time to pray for those children. It is your time to learn about those children. Bwana asifiwe sana. There's a woman who was waiting on God for a child. And what this lady was doing, alikuwa ananunua nguo. Akiona kanguo kazuri, yeye ananunua. By faith. By faith. Ananunua kidogo kidogo, ananunua kidogo kidogo. Alikuwa anaangalia ile imani yake. Alikuwa anaangalia kile kitu anachokitarajia kutoka kwa Bwana. Biblia inasema ya kwamba kwa habari ya Abraham, hali akiitazamia ile ahadi, hakusita katika kuamini kwake. His faith did not waver. Imani yake haikutikisika kwa sababu alikuwa na ahadi. Huyu mama alinifundisha kitu kimoja kigumu sana. Kila nikimkumbuka huwa nasema, we, kuna watu wana imani. Kuna watu wana imani. Alikuwa ananunua. Sasa imagine nguo hadi zinajaa, nothing has happened. Nguo zinajaa, nothing has happened. But one day, siku ambayo hata yeye hakutegemea, that baby came. Alifanya nini? Alifanya maandalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. So, leo nataka tujifunze kidogo kabla ya kuomba kwa habari ya majira na nyakati katika maisha ya watoto wetu. Majira na nyakati katika maisha ya watoto wetu. Everything you see under the sun, God ordained them, God purposed them, God made them and hid them in times and seasons, specific times and seasons. Na ndio maana ni muhimu wewe kama mwana wa Mungu, wewe kama Mkristo, kuweza kuzitambua, kuweza kuyatambua majira na nyakati yaliyobeba vitu vyako, yaliyobeba mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana Biblia inawaita wana wa Isakari walikuwa ni werevu, walikuwa ni wajanja. Kwa nini? Kwa sababu they knew their seasons. Walijua kutambua majira na nyakati. Ukiweza kutambua majira na nyakati katika maisha yako, itakusaidia vitu vingi sana. Itakusaidia kukaa kwenye muda na kutembea kwenye muda na kupata faida ya yale mambo, ya vile vitu vilivyofungwa katika muda fulani. Agano Jipya inatuambia kwamba Yesu alipoenda Yerusalemu, aliona Yerusalemu was not ready for him.
The city was not ready. Jesus cried. Aliulilia. Kwa nini? Kwa sababu haukujua majira ya kujiliwa kwake. So ile season of visitation to the city, they missed it. They missed him. Inaweza kuwa hata sisi tunajua kabisa kuna nyakati, kuna seasons milango ilifunguliwa, lakini hatukujua ikafungwa. Ndo tunasemaga when your kairos moment ikishapita, God anaweza akakupa, lakini kwa maombi. Anaweza akakupa kwa kukuhurumia, but he can restore. Bwana Yesu asifiwe sana. So tuangalie kwa habari ya nyakati na majira katika maisha ya watoto wetu. Tusome Mhubiri 3 kuanzia mstari wa kwanza. Holy are you Lord God Almighty. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati, kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo kuna majira yake. Kwa hiyo kila jambo, kila kusudi chini ya mbingu, there are times and seasons. Kuna majira na wakati. Okay? Mstari wa pili. Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. So mstari wa kwanza unatupa hint. Okay? Kuanzia mstari wa pili unatusaidia kujua hizi seasons, unatusaidia kujua haya majira. Anasema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. So these are seasons. Wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia kuzaliwa na kufa, these are very sensitive seasons katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na katika hizi season zimeshikiliwa sana na mila na tamaduni. Ndio utakuta mtoto anapozaliwa wanaitisha kitovu, wanaitisha nywele. Anakwambia ile nywele ya kwanza ukimkata mtoto, fungia na kakitovu pale, zinaendaga wapi? We mama unapelekaga wapi? We baba unapelekaga wapi vitovu vya watoto wako? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ya 40. Kuna a lot of things ambavyo viko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Au utakuta kwenye nyakati za msiba kuna vitu huwa vinatokea. Sisi tunajua kila kabila kuna namna huwa wanafanya wanavyozika watu wao. Kuna vitu huwa vinatendeka wakati wa mazishi. These are very crucial seasons katika maisha ya mtu. Anasema wakati wa kuua, mstari wa 3, na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza Na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Mstari wa 8, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Kwa hiyo kila kitu kimefungwa katika seasons, kimefungwa katika nyakati. Mstari wa 9, je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo? Mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo in those seasons? Maana yake God has given you the seasons, and in every season there is a labor for you to profit from it. Kila season ina kitu cha wewe cha kufanya ili uweze kubenefit kwenye hiyo season. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma neno la Mungu tunamwona Yusufu. Misri wali benefit from the wisdom that was in him. Aliweza kutafsiri ndoto katika ile kipindi cha miaka 7 ya njaa, katika kipindi cha miaka 7 ya shibe, waliweza kukusanya kwa ajili ya miaka 7 ya njaa. Kwa hiyo ile uwezo wa kuzijua nyakati uliwapa faida wana wa Misri kupitia Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika maisha ya watoto wetu, there are seasons that have carried major shifts. There are cycles katika maisha yao yamebeba vitu vikubwa, yamebeba mabadiliko makubwa. Inaweza kuwa katika ulimwengu wa roho, inaweza kuwa katika ulimwengu wa mwili. Na ni jukumu la mzazi to stay in partnership with the Holy Spirit so that you can be able to discern the seasons of your child. Because if we are not able to discern the seasons, the enemy atatuweza. Kwa sababu adui huwa anakaa katika lango of a new season. Ndio maana hata Apostle Paul alisema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa. Anasema lakini wapo wanipingao waliokaa katika lango nisiweze kuvuka. So usipojua majira ya mtoto wako, usipojua namna ya kukaa katika malango yaliyobeba major shift katika maisha ya mtoto wako, uwe na uhakika adui ata take over. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana if there's one thing we as parents we can do to our children is to spend our knees in prayers for them. Ni kukaa magotini kwa ajili yao, kuwaombea. Lakini sio tu kuwaombea, kuwasaidia waenende katika njia ya Mungu. The first role model of your child is you. Do they see God in you? Do they see God you speak about? Do they see God you preach about? Ama wanamuonaga tu Mungu wa wewe ukiwa madhabahuni, alafu ukiwa nyumbani you are something else. Do they want your God?
Are they attracted to the aroma of the presence of God in your life? Wanakuongeleaje huko shuleni? Wanakuzungumzia baba yangu ni mtu aina gani, mama yangu ni mtu aina gani huko shuleni? We have been too busy working for them. Waende shule nzuri, wawe na maisha mazuri, watoto wetu wavae vizuri, watoto wetu waende holiday. Sio kitu kibaya, but the same investment we have been doing on their physical life, we have to put in their spiritual well-being. Biblia inasema kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Tunapoanza kuwatengeneza watoto from the inside out, itawasaidia hata utakapoacha hizo mali, hata utakapokuwa haupo duniani. That fear of God, that knowledge of God, that wisdom of God will carry them in the tough times. Tumeona watoto walioachiwa mali wameishia wapi? Mali add na Mungu. Wape watoto your Jesus. Let them know your Jesus. Wajue mama yangu, baba yangu ni Mkristo. He belongs to Christ. Ye ni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla mtoto hajamfuata Beyonce awe role model, mama ameona nini kwako? I know sometimes we can be so tempered. Things slips out of our hands. But we can ask the Holy Spirit to give us self-control. Ndiyo, kuchapa ni lazima, kudiscipline ni lazima. Lakini Mungu atupe uwezo wa kuwa role model to our children kwa habari ya mambo ya rohoni. Biblia inasema kwamba kama mtu wa kujivuna na ajivune kwa sababu ananijua mimi. If you want to boast, boast because you know him. Do they know him? Mtu atasema watoto wangu bado ni wadogo. Bado ni wadogo. Biblia inasema kwamba watoto wa waovu wanafundishwa kusema uongo tangu wakiwa tumboni. Tangu wakiwa tumboni, they are being taught how to lie. Kuongea uongo. So anapotoka nje akaanza kuongea uongo, sio kwamba amejifunza kwa dada, sio kwamba sio amejifunza wapi. Alishafundishwa tangu akiwa tumboni. What do you teach your children while they are still in your stomach? What do they know wanapokuwa katika tumbo lako? Kwa sababu from the context of this verse, that your stomach is a training ground. But it is upon you to decide who to teach your children. John the Baptist was anointed. Alijazwa Roho Mtakatifu akiwa tumboni. So anything can happen. Hata bado akiwa tumboni. Hatujachelewa. Na usiseme mwanangu ni mdogo, haelewi kitu. And listen to me. You who is pregnant, when you are reading the Bible, read it aloud. Usisome kimya kimya, soma kwa nguvu. Let the baby hear the voice of the word of God. Acha asikie neno, maana ameshachoka kusikia matusi, maana ameshachoka kusikia ukigombana. Acha asikie neno. When you are reading the word, soma kwa nguvu. Acha asikie neno. Saa ingine mwambie, my baby, now we are reading the word. I connect you to this word. May this word become alive in your spirit.
Usome, soma, na yeye anasikia. Watoto wanasikia wakiwa tumboni. Na ndio maana mtoto hata anapozaliwa, the voice that they know most is the voice of their mothers. Kwa sababu ni sauti wameisikia since day one. Mimi nilikuwaga nashangaa nikiwa mbali, maybe I can hear my child crying. Nikisogea karibu nikiwa naongea anaanza kunyamaza. Ni kama anasikizia hiyo sauti. Ni kama like I know this voice. It is my mom's voice. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So there are seasons that carries major shifts katika maisha ya watoto wetu. Na lazima ujue. Na hizi seasons huwa zinatofautiana mtoto mmoja hadi mwingine. Hazifanani. Ndio maana utakuta makabila mengine labda watoto wa kiume wakishafika umri fulani wanapelekwaga jando, wanafunzwa. Au utakuta watoto wa kike wanapelekwa kwenye kuchezwa, wanaenda kuchezwa, wanaenda kufundishwa. But sisi Wakristo, nani anatujulisha hizo nyakati? Nani anatujulisha hizo seasons katika maisha ya watoto wetu? Nani anatujulisha hizo shifts? Ama tunaishi tu kama watu wengine? Ama tunaenda tu kama watu wengine wanavyofanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni lazima ujue hizo seasons na kuzitetea. Unaposhindwa kujua nyakati, unaposhindwa kujua yampasayo mtoto wako kutenda katika hizo nyakati, tunasema tunamtengenezea adui nafasi. Lazima ujue, nothing is a mistake. Everything is engineered. Katika seasons za shule, mtoto anapofungua shule, hilo ni lango. Mtoto anapoingia darasa jipya, hilo ni lango. What do you do? Ama you just send your child off kama alivyokuwa darasa lingine. Anapoingia darasa lingine, unafanyaga nini katika hilo lango? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapomhamisha mtoto shule, what do you do? Unateteaje hilo lango? Au kwa sababu marafiki zako wampeleka watoto wao boarding na wewe unapeleka mtoto wako boarding? Have you heard from the Lord? Umemsikia Mungu? Ama unafanya kwa sababu wengine wanafanya? Kuna shule fulani nzuri inasikika and you also want to take your child there. Have you asked the Lord, is that school compatible with the destiny of your child? Bwana Yesu asifiwe sana. Anapokuwa shuleni unaweza kumtetea, kwa sababu kuna shule nyingine vita yake huwa sio ya kitoto. Wakati wa birthdays, haya ni malango. These are seasons, they are turning. The seasons are changing. What do you do? Is it about celebration only? What do you invest katika new season of your child? Bwana Yesu asifiwe sana. Au ndio siku hizi mambo ya photoshoot, tunawavalisha watoto ma mermaids. Mtoto anakuwa kama nguva, mermaid, majestically. Christians, what do we want? Alafu hizo spirits zikimvamia mtoto, unaanza kuhangaika, hii kitu imetoka wapi na ilikuwepo lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Seasons are mysteries ambazo tunatakiwa tuzitafute na tuzipate kwa Mungu. Biblia inasema kwamba watoto wetu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa ni nyingi. So in every season In every times lazima umuhusishe Mungu kama mwalimu kwa upya, kwa sababu watoto they are innocent. God has given us the custody, the coverage of these children. Na ndio maana if there's anything bad happening to your child, you are the first to know. Lazima utajua, unless haujakaa katika nafasi yako. Kama umekaa vizuri katika nafasi yako, kama kuna kitu kinatokea katika maisha ya mtoto wako, oh, there's an attack coming, oh, something has happened, kuna kitu kimebadilika kwake, you will know. Wewe kama mzazi utajua, kwa sababu hiyo nafasi Mungu amekupa. Kwa hiyo Mungu lazima akujulishe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tusipojua nyakati, adui atatuweza. God demands us to know the seasons so that our children can profit from it. Kama alivyosema Mhubiri katika mstari wa 9, je, mtendaji anayo faida gani katika yale anayojishughulisha nayo within the seasons? Kwa hiyo kuna faida, kuna faida, kuna faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utakuta siku hizi waga tunashtuka watoto wetu wameshaingia kwenye period, wameshaanza kubale, kwa sababu hatujui nyakati, hatujui majira, namna ya kudili, namna ya kuwasaidia ili waingie vizuri, ili waenende vizuri, kwa sababu kila season imebeba kitu chake. Paulo anasema nilivyokuwa mtoto nilienenda kama mtoto, nilisema kama mtoto. Anasema lakini nilivyokuwa mtu mzima nimefanya nini? Nimeyatupilia mbali the childish things, nimeweka mbali vitu vya kitoto, kwa sababu sasa hivi mimi havinifai. Kwa kila season ina namna ya kuenenda, ina namna ya kufanya. Mungu hajatupa watoto tupige nao tu picha na kupost. Kuna kazi ya kufanya, kuzijua nyakati, kuyajua majira yao na kuwasaidia namna ya kuenenda. If there's anything that a parent will blame themselves, ni pale majira ya watoto wao yatakavyowapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umeangalia ile movie ya Prophet Suddenly Part 3, uliona wale wachawi walikuwa wanamngojea yule mtoto akiwa anazaliwa na hawakufanikiwa kwa sababu kulikuwa kuna muombaji. Mungu alileta daktari mwingine, sio yule ambao alikuwa amempanga wao. Mungu akamleta daktari mwingine ambaye yule mtoto alikuwa delivered safely. The plan was to kill the baby because the baby had a great destiny. So wakasema kwa sababu tumemkosa wakati wa kuzaliwa, we will wait on his season of prime, majira yake ya kung'ara, majira yake ya kushine, the prime season at his 30 Years old. So walimuacha aendelee miaka yote hiyo, wamemwacha aendelee amtumikie Mungu afanye, lakini alipofika 30 years they succeeded. Wali succeed, wakamwangusha and they killed completely destiny ya yule kaka. So ni muhimu kujua ili kukaa katika lango, kwa sababu the person who benefits is your child. We can labor for our children. If we can labor for them to eat, if we can labor for them to go to school, we can labor for them to benefit the seasons of their lives. Bwana Yesu asifiwe sana. If we fail today, God will ask us. If our children fail, God will ask us. Lazima atakuuliza wewe, mama fulani, nilikupa, umefanya nini? Nilikwambia hivi, hukutaka kujua. Hallelujah. Hallelujah. So God has given us season so that we can labor. Kila season inapokuja kwenye maisha yako ina kitu cha kufanya. Kila season katika maisha mtu ina kitu cha kufanya. Na hata kama una watoto watano, una mtoto mmoja, una watoto watatu, una watoto wawili, kila mtoto season zao ni tofauti. Usije ukasema mi wa kwangu wakifikaga tu miaka 5 kuna kitu huwa kinatokea. Wakienda wakafika miaka 7 kuna kitu kinatokea. You have to inquire kwa Mungu. Ndio maana unapoenda mbele za Mungu usiombe watoto kwa ujumla. Ni vizuri kuombea kwa ujumla, lakini ni muhimu kuwabeba kwa majina yao. Kuwabeba kwa majina yao. Fulani, fulani, fulani. Fulani, fulani, fulani. Kwa sababu kuna maelekezo tofauti, kuna hatima tofauti, kuna majira tofauti katika maisha ya kila mtoto. Kuna mtumishi mmoja nilisikia ushuhuda, alikuwa anaombea watoto wake, na watoto wake walikuwa wameshakuwa wakubwa na wameshaondoka nyumbani, lakini vyumba vyao vipo, vitanda vyao vipo. Anaenda kitanda cha kila mmoja, anakaa hapo au analala, anaomba, anaomba kwa kadri Roho wa Mungu atakavyomuongoza. Anaweza akakaa kwa mmoja kwa masaa, anamwombea, anamwombea kwa kadri Roho wa Mungu anavyomuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. We can labor for our children. Hapo ulipo, nataka uende mbele za Mungu. Najua mtu atakuwa anajiuliza, ninajuaje hizi nyakati na majira katika maisha ya mtoto wangu? Ask the Holy Spirit. Muulize Roho Mtakatifu, atakufunulia. Yeye aliyekupa kulea mtoto atakusaidia. Nataka uende mbele za Mungu, mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kujua nyakati na majira yaliyofungwa kwa watoto wangu, mmoja baada ya mwingine. Wataje tu majina yao, mwambie tu Roho Mtakatifu, nisaidie kujua nyakati, so that I do not miss the seasons, I do not miss their times, ili niweze kuwasaidia, so that they can benefit from what you are doing in that season for them, for what you are doing in that season for their lives, for what you are doing in that season. Mwambie Roho Mtakatifu, just speak to him. Speak, mwambie nisaidie kujua majira na nyakati. Nisaidie kujua majira na nyakati. Nisaidie kujua majira na nyakati. Katarabashekerebosika.
Ramandarabokuriabasakataya rebandereboshatarabosikarabakandelerebosataya. Tuna muda mchache, tuna muda mchache. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kujua. Mwambie this is my deepest prayer. Nisaidie kujua majira na nyakati kwa ajili ya fulani. Nisaidie kujua majira na nyakati katika maisha ya mtoto wangu wa pili fulani, katika maisha ya mtoto wangu wa tatu, katika maisha yangu ya mtoto wangu wa ngapi. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kujua nyakati. Ramatarabasekete rebrakandaraboshotorobosikataya ramandereboshatarabaseketea remakazadia rebrandarabosataya rikasheketerebosakataya. Mungu wangu na Baba yangu, wewe ambaye umeamrisha majira na nyakati katika maisha ya watoto wetu, e Bwana, tunakuja mbele zako Mfalme wa amani, tukiomba e Bwana ukatupe neema, ukatupe uwezo, ukatupe Mungu kujua majira na nyakati, e Mungu, na vitu vilivyofungwa katika hayo majira na nyakati kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya watoto wetu. Mandarabasheketea remanderebosataya ikataraboshenderebosakatia rebrakandarabokoriabande ikatarabasheketea rimanderebosataya rikasataya remanderebosakataya rikozegedia maramataya mande rebrakashakataya era mokoria bandarabosakataya. Fungua macho yetu ya rohoni e Bwana, fungua macho yetu ya rohoni e Bwana, tuweze kuzijua nyakati, tuweze kutambua majira yaliyokuwa yamebeba vitu kwa ajili ya watoto wetu, yaliyofungwa katika maisha ya watoto wetu. E Bwana Mungu, tunatoba, tunakuja mbele zako kwa toba, Mfalme wa amani, tunaomba rehema, tunaomba na toba e Bwana, pale ambapo Mungu hatukujua majira, hatukujua nyakati zilizofungwa katika maisha ya watoto wetu, nasi Mungu tukalala, nasi Mungu tukapitiwa, adui akaja akapanda magugu. Mungu wangu na Baba yangu, tupe kujua nyakati, tupe kujua nyakati, tupe kujua nyakati, tupe kujua nyakati, tupe kujua nyakati katika maisha ya watoto wetu, katika maisha ya watoto wetu, nyakati za kuwakumbatia, nyakati za kuwaachilia. E Bwana, tupe kuzijua nyakati, tupe kuzijua nyakati, tupe kuzijua nyakati. Mandarabasheketerebonda ribrakashataya makorobosakataya mandererebosikatarabosa rebrakanderereboshakataya. Nyakati za kuwapeleka boarding, Mungu, tusiwapeleke kwa sababu wengine wanapeleka. Tujulishe Mungu nyakati, e Bwana, tutembee katika nyakati zao, e Mungu, sawa sawa na neno lako, sawa sawa na maelekezo yako, sawa sawa na sauti yako, e Bwana. Tusaidie Mungu, sisi kama wazazi tusimisi sauti yako, e Bwana, tusikose sauti yako, e Mungu, kwa ajili ya watoto wetu, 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 e Bwana. Tusaidie Mungu, tuweze kujua wanatakiwa waende wapi, wanatakiwa wafanye nini, wanatakiwa wawe kina nani, e Bwana, kwa maana Mungu umesema ya kwamba tuwalee watoto katika njia iwapasayo, e Bwana. Tujulishe hizo njia, tujulishe hizo njia, tujulishe hizo njia, tujulishe hizo njia, sawa sawa na makusudi yako, sawa sawa na mapenzi yako, e Bwana, ya kuwaleta hapa duniani, ya kuwaleta hapa duniani. Kila mtu na njia yake, kila mtu na kusudi lake. Mara maseketea rekozodia mandaraboshakataya. Mungu wangu na Baba yangu, tusijalea wachungaji kama tunalea walimu, tusijalea wachungaji kama tunalea madaktari. Mungu tupe neema, Mungu tupe uwezo wa kujua yatupasayo kutenda katika majira mbalimbali, katika majira mbalimbali yatupasayo kutenda juu Ya watoto wetu e Bwana, juu ya maisha yao e Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Marakosataya remanderebosikataya rebrakajadia rikanderebosakataya. Usitunyime maelekezo e Mungu, usitunyime sauti yako e Bwana. Tunapolala Mungu, tusaidie kujua, tusaidie kujua e Mungu yawapasayo watoto wetu e Bwana, yanayoendelea katika maisha yao e Mungu, tupe kufahamu, tupe kujua e Bwana, ili Mungu tuenende sawa sawa na vile unavyotaka, sawa sawa na vile ulivyopanga juu ya watoto wetu Mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Makoramashete rekozadia indarabaseketea rebrakatayamande rikanderebosataya remakarabozagadia rebrakashataya remanderebosakataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wangu na Baba yangu, tupe kujua yatupasayo kutenda, tupe kujua namna ya kuwalea watoto wetu, tuwezeshe e Mungu wanapoingia katika vipindi vingine, utupe hekima na maarifa ya kujua yatupasayo kutenda kwa ajili ya mioyo yao, kwa ajili ya miili yao, kwa ajili ya maisha yao kwa jumla, kwa ajili ya destiny zao. Makaramasete remakatarabosakataya rebrakajadia indaraboseketea ramatarabozakataya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ramatarabasekete rebrakandereboshakataya, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Sasa tunaenda kuingia katika prayer point nyingine. Tutaenda kung'oa, tutaenda kung'oa. Nataka tukang'oe, nataka tukang'oe. Biblia inatuambia kwamba kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kung'oa. Makoramashakata. Kuna wakati wa kubomoa na kuna wakati wa kujenga. Ninataka tuende tukang'oe. Kuna wakati wa kupanda na kuna wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Kuna vitu vimepandwa katika maisha ya watoto wetu. Kuna majira hatukujua cha kufanya. Kuna majira hatukuelewa chochote. Adui akapanda, adui akapanda, adui akapanda, na hivyo vitu vimeendelea kukua. Inawezekana ni tabia, inawezekana ni hali tu, inawezekana ni spiritual attacks, inawezekana ni initiations in the spirit. Ndio maana unakuta kuna watoto wadogo ambao ni wachawi. Kwa nini? Kwa sababu huwa wanakuwa initiated. Their soul are innocent, their spirits are very vulnerable. Wanaweza tu wakawa attacked. Lakini mzazi utakaposimama, mzazi utakapokaa katika lango la season ya mtoto wako, adui hataweza kuingia na kupanda vile vya kwake. Kuna nyakati tulilala. Nataka tuende mbele za Mungu sasa. Tutaenda kubomoa, tutaenda kung'oa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunasimama kinyume na kila mapando, tunasimama kinyume na kila uharibifu kupitia lango lolote katika maisha ya watoto wetu, kupitia ndoto, kupitia TV, kupitia katuni, kupitia marafiki, kupitia ndugu, kupitia uchawi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote kilichopandwa katika majira ya watoto wetu ambacho Mungu hatukukijua, ambacho Bwana hatukujua, e Mungu, tunakuja mbele zako mfalme wa amani. Wewe Mungu, naomba mfalme wa amani, tuking'oa, tuking'oa, tuking'oa katika jina la Yesu kila pando ambalo Bwana hujalipanda katika maisha ya watoto wetu likang'oke sasa, likang'oke sasa, likang'oke sasa, likang'oke sasa, likang'oke sasa, likang'oke sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Every witchcraft initiation, every witchcraft initiation be broken right now, be broken right now, be broken right now, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunabomoa, tunabomoa hizo kuta walizoweka tusielewane na watoto wetu, Hizo kuta walizoweka watoto wetu watuchukie, tunabomoa sasa, tunabomoa sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunaharibu na kubomoa kila walichoweka, kila walichopanda katika maisha ya watoto wetu katika jina la Yesu. Hayo mapando kupitia ndoto, hayo mapando kupitia marafiki, hayo mapando kupitia walimu waharibifu, hayo mapando kupitia screen, tunang'oa, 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 tunang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Makarabasekete rebrakandereboshakataya ikatarabosakataya mandarabosheketeya rebrakasakataya. My Lord, my God, ninaona katika ulimwengu wa roho there are seasons in one family. Kuna majira ambayo watoto huwa wanaanzaka kuumwa na mama hajawahi kujua kama hicho kitu ni kitu cha kiroho. Umekuwa ukipeleka watoto hospitali na watoto wako wanakuwaga wanaumwa kitu kimoja. Kuna wakati tu ukitokea wanaanzaga kuumwa, wanaanza kuumwa. Kuna umri ukifika wanaanzaga kuumwa na wanaumwaga kitu kimoja. My Father and my King, in the mighty name of Jesus, I destroy that plan of the enemy upon that house. In the name of Jesus, that spell of witchcraft be broken right now, be broken right now, be broken right now, be broken right now. In the name of Jesus, I cast you that disease to the roots. I cast you to your roots in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninafunga huo mlango wa huo ugonjwa, ninafunga huo mlango wa ugonjwa kwa hao watoto kuanzia sasa. Ninaachilia uzima wa Mungu, ninaachilia uzima wa Mungu, ninaachilia uzima wa Mungu, ninaachilia uzima wa Mungu kuanzia mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Be healed in the name of Jesus Christ. Maramasekete rebrakatarabosakata. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. Mako ramasataya rebrandarabosakataya. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu mpaka leo wanafungaga watoto wao vile vikitu hapa. Kuna vitu wanafungiaga watoto. Tuache, tuache, acha kufungia watoto hivyo vikitu hapa. Watoto wanalindwa na Mungu, watoto wanalindwa na Mungu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona kabisa mtoto amefungwa hapa. Roho Mtakatifu ananiambia tuache, tuache hizo tabia. Sisi tukiwa wadogo ndo mimi nakumbuka sisi tulikuwa tunafungwaga. But wewe, the Bible says, you shall know the truth and the truth shall set you free. Usirudishe mtoto nyuma. Usiuze destiny ya mtoto. Kuna vitu watu tunafanya unknowingly and we sell the destinies of our children. Don't do that. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Hallelujah. The last prayer point, two last prayer point. I want us to pray kwa watoto wetu ambao wameingia season mpya ya madarasa mapya, ambao wameingia season mpya ya miaka mipya. Kuna wengine wameingia season ya miaka 0 to 8, sijui ngapi to ngapi, hizo unazijua. If there's a new season in the life of a child, I want us to pray. Father, I thank you kwa ajili ya watoto wetu. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya majira mapya ambayo wameingia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunasimama katika malango ya haya majira. E Bwana Mungu, tunaamuru vile vya kwako tu Mfalme ndivyo vikapite katika maisha yao, vile ambavyo sio vya kwako e Bwana visipate access katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaharibu kila mipango ya adui juu ya watoto wetu katika majira haya, Katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, chochote e Bwana adui alichokipanga hapo mbeleni, mfalme wa amani, tunategua hiyo mitego, tunategua hiyo mitego na kuharibu, na kuharibu kila walichoweka kuweza kuvuruga destiny za watoto wetu, kuweza kuharibu hatima za watoto wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaachia damu ya Yesu katika miguu yao, tunaachia damu ya Yesu katika fahamu zao. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunapeleka damu ya Yesu katika madarasa yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu ikawatofautishe, damu ya Yesu ikawatofautishe katika jina la Yesu. Hawataanguka mikononi mwa walimu wabaya, hawatasikiliza mafundisho ya waovu katika jina la Yesu. Hawataambatana na waovu katika jina la Yesu. Damu ya mwana kondoo, nenda na watoto wetu asubuhi, mchana, jioni na usiku, ukawachuje marafiki zao, ukachuje cha kuongea e Bwana, katika jina la Yesu. Ukawape watoto wetu akili darasani, wakafaulu kwa viwango vya ajabu, ukawatofautishe e Mungu. In the name of Jesus, I stand against every attack in the class. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I destroy their cameras. I destroy their cameras upon our children. In the mighty name of Jesus. Hawataletea distraction darasani, hawatawaletea kutokuelewa darasani. My Father and my King, our children are being taught of you and their peace, oh my God, ni nyingi, ni nyingi. Sante Mungu kwa ajili ya wema wako. Sante Mungu kwa ajili ya ukuu wako. Sante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki. Tunakabidhi watoto wetu mikononi mwako. Mungu, ukawalinde, ukawatunze, ukawafanikishe e Bwana, katika nyakati zote, katika majira yote, katika jina lipitalo majina yote nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Sasa ni saa 4:01, but if you are led to give an offering kwa ajili ya watoto wako, kama unasikia ndani yako kuachilia sadaka, na unapoachilia sadaka, inene hiyo sadaka kwa ajili ya watoto wako, and the Lord will bless you. Mungu akubariki sana. Amen. Usiache kufollow our page, Instagram page, Truelight Ministry. Tutaweka matangazo pale. Ukiona our posters, please share. If you see our clips, please share with others. Tunataka pia tuweke ratiba ya mpangilio wa kusoma Biblia kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wanaweza wakarudi wakafanya homework, wanaweza wakasoma Biblia. Unaweza ukaweka plan ya kuwalaza watoto usiku mapema, asubuhi wape tu hata muda kidogo kabla hawajaanza shughuli za siku. Just have a little fellowship. Kama ukishindwa asubuhi, fanya jioni kabla hawajachoka wakaanza kusinzia, so that you can have that fellowship. You teach them the word. Mnajifunza neno pamoja. Tutaweka huo taratibu and for every child to benefit. God bless you. Let us meet next week. Asante sana, uwe na usiku mwema.